صدق الله العلي العظيم وبلغ رسول النبي الوفي الكريم. ونحن على ما قال ربنا وسيدنا ورازقنا وباعثنا ونصيرنا ومن إليه مصيرنا ولي النعمة علينا من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم تبنا إليك وندبنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وكفارة لسيئاتنا وذهاب أحزاننا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا شاهدا لنا لا شاهدا علينا وانظر برحمتك إلينا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا أيها الذين آمنوا, enyi muloamini. Mwenyezi Mungu azungumza na watu fulani, hazungumzi na watu wote. Ikizungumza ya ayyuhalladhina amanu, tena inakuja kwa ndia ya uslub wa mapenzi, enyi alladhina, ambao kwamba amanu, mumeamini. Wasioamini hawamo, wasioamini hawatoyaweza. Walioamini kija ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, ni wale ambao kwamba walioamini wamefaradhiwa siyam. Hawakufaradhiwa watu wote, kuna watu wengine hawawezi. Ukimwambia mimi nafunga, kwambia pole, yeye aona labda apata tabu wewe, yuko kwenye fikra nyingine, maono yake, concept yake, mafahimu yake ni nyingine. Ufanyalo wewe isiwe wataka alikubali yeye. Mungu akwambia ya ayyuhalladhina amanu, ajua kwamba yule mtu hatoelewa yale aambiwayo. Yeye astaajabu ukimwambia mimi nenda Maka kisha nampiga shetani kile kipia na kipiga jiwe, haelewi concept. Sema wewe mambo nini mambo haya? Kwa sababu yeye hayuko kwenye ile, hayumo kwenye ile, mpaka uwe wewe umeamini yale. Ukiamini yale, kuna bwana mmoja alikuwa ni mufti al-Haramain kule Maka, Said Abbas al-Maliki. Watu wengi wakenda kwake zamani, alikuwa ndiye mufti wakati wake. Mtoto wake akiitwa Said Muhammad bin Alwi al-Maliki, mtoto wake alikuja hapa, kuna chuoni mkubwa mtoto wake pia. Basi kuna mzungu amekuja akapelekwa kwa Said Abbas al-Maliki. Said Abbas akamchukua mtoto wake akamwambia mpeleke akamtufishe, ambaye ushafanya umra? Akamwambia bado. Basi yule akamchukua akamfanyisha umra. Sasa yule alikuwa amesilimu. Sasa alipofika pale kwenye tawafu msikitini, akawamuonesha hii ndio nyumba Al-Kaaba ni hini, akasoma dua, Yule akaitikia, kisha akamwambia twende mpaka kuna mahali tutaanza tawafu. Akamwambia kwa nini hatuanzi popote? Wala kuna kila mahali kuna mwanzo wake na mwisho wake. Mwanzo wake ni pale kwenye zile taa zile. Akamwambia mbona twenda hivi, hatwendi hivi? Akamwambia wewe bwana, sikiliza, mimi naambiwa kuleta hapa kufanyisha tawafu, usiniulize masala mengi. Wakatoka wakaenda fanya sai, wakaenda mpaka Jabal Safa pale, wakaliangalia ile Alkaaba, basi wakasoma watimul haja nino inna safa wal marwata min sha'airillahi, wakatia nia, wakaanza. Ambia hapa ni wapi? Ambia hapa ndio mahali pa kuanza, sisi tutakwenda mpaka kule juu, tuzunguke tuje hivi. Kwa nini hatukuanza kule, tuanza hapa? Basi akaambia hayo utakwenda kumuuliza yule aliniambia nikulete. Aliporudi kule, Said Abbas amwambia yule namna gani? Ambia huyu bwana maneno yake mengi sana, auliza mambo mengi sana. Akaambia mwata lete hapa. Akamuuliza, akamwambia kwa nini? Akaanza kumuuliza yale maswala alimuuliza yule. Sasa kama kuna interpreter amuinterpret kwa Kizungu. Akaambia Abbas al-Malik, akaambia wewe ushakwenda kwa daktari? Naambia ushakwenda kwa daktari mara nyingi. Ashakupa prescription? Naambia ashanipa. Waiangalie ile prescription au aipeleka kwenye duka la dawa tu katukua dawa. Ameupeleka katukua dawa tu. Nani akwambia utumie kinamna fulani? Ambia yule mwenye dawa. Wamuuliza wewe kwa nini wewe wala dawa mara mbili? Wamuuliza hizo dawa ndani muna nini? Ambia mimi uchukua tu. Kaambia sasa swahibu sharia ankwambia hivyo, Mtume ankwambia fanya hivyo, inkuwa wewe wataka kuuliza kwa nini? Kisha akamwambia lakini nitakwambia, twazunguka vile clockwise kwa sababu ndiyo mzunguko wa kitabia. Manii ya yai la mwanamke pia lazunguka clockwise. Naam? Naam? Yeah. Entire clockwise. Na ardhi na mwezi wazunguka vile vile waizunguka ardhi, na ardhi yazunguka vile vile jua. Hii ni maumbile, na kila kitu ambacho kwamba kina roho, huu ndio mwenendo wake, ndio sababu twafanya vile. Tayib. Kaambia na pale kwenye majabali yule mwanamke alikuwa na fika kubwa sana. Mumewe alipomwata pale, Ibrahim alimwambia Mwenyezi Mungu ameniamrisha nikuate hapa wewe na mtoto. Akamwambia basi lan yudhi'ana, hatuwezi kupata tabu. Ikawa atafuta maji enda huku, alianza pale. Ile kuona ile sacrifice ya yule mwanamke na imani ya yule mwanamke na imani ya Ibrahim kumwata mwanamke na mtoto mchanga kwenye desert, hakuna mai, hakuna chakula, akaata akafuata amri ya Mwenyezi Mungu. Basi pale sisi tu visualize twenda huko, yule bwana ndo akafahamu. Kwa hivyo kwenye Uislamu Mwenyezi Mungu akwambia ya ayyuhalladhina amanu La takrabu zina, usiwe wewe wataka kujua zina ina nini. Wale wakiambiwa kina Sayyidina Abubakar, la takrabu zina, kwisha. Mtume akishasema kwisha, Mungu akishasema kwisha. Sasa sisi mpaka tuambiwe kwamba kuna AIDS, kuna uchafu, kuna kisonono, kuna hiki, kuna hiki, ndio utaona. Isiwe wewe waamini kwa teknolojia, amini kimungu. Ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa, ngiani katika Uislamu in totality, hakuna kutagua. Usiwe na listi, mimi nitafanya umra, mimi nitafunga, mimi nitakula riba, mimi nitazini, mimi nitafanya liwati, mimi nitaswali. Kila kitu kiwe in totality, perfection. Usifanye haya nu'minu bibadhin wa nakfuru bibadh. Isiwe wewe una choice. Laisa biamaniyikum wala amani ahli kitabi man ya'mal su'an yujza bihi, mwenye kufanya dhambi atalipwa kwa dhambi zake. Waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kwa hivyo hakuna masala ya kuwa wewe utaweza kufuata vitu fulani. Mwenyezi Mungu akwambia atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Wewe ukataka kwanza wa ulil amri minkum, wewe wataka kuwafuata wafalume, hutaki kumtii Mungu na mtume wake, waanza kwa wafalume. Na hao wafalume pia Mungu hakusema tuwatii. Mwenyezi Mungu asema atiu llaha wa atiu rasula, mtiini Mungu na mtume wake. Wa ulil amri, wale ulil amri ikiwa watamtii Mungu na mtume, si kwamba haikuwa waatiu ulil amri, haikuja waatiu ulil amri kwa mtume mpiwa waatiu Allah wa atiu rasula, lakini mbele wa ulil amri, wale ulil amri ikiwa watamtii Mungu na mtume utawatii. Maana sasa kumetoka madhhabi mapya yaitwa Madkhali Saudia, new version ya Wahabi, agano jipya. Watu wengine wametiwa ndani kupinga hiyo, kwamba mfalme akisema lazima umsikize. Mfalme hata ukamwona azini, wewe yule ni mfalme, lazima umtii. Akikupokonya kitu chako unyamaze kimya, ni mfalume chake yeye, ni almamlaka. He is the owner, aitwa almamlaka, amemiliki kila kitu. Na wanazuoni ndo watoa fatwa hizi hao nino kwenye mitandao utaziona zile wakisema wa atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Mwanachuoni mmoja Masri aliwajibu, naye ni Mutawalla Sha'rawi. Mutawalla Sha'rawi ambia, mbona mwatukua hii Qur'ani mwaifanya kama unga? Unga utaukanda, utatoa chapati, utatoa mahamri, utatoa mahamri and so on. Haifai namna hii. Mwenyezi Mungu asema wa atiu llaha wa atiu rasul, hakusema wa atiu ulul amri. Huwezi kumtii binadamu limaasiyati lkhaliq.
La taata limakhluqin fi masiyati lkhaliq, hakuna kumtii binadamu akimwasi Mungu kabisa. Hata mzee wako akikulazimisha huwezi kufanya. Wa in jahadaka ala an tushrika bi, imekuja Qurani kuambia Mus'ab bin Umair na Saad bin Abi Waqas walivyokuwa ni watiifu kwa wazee wao, lakini isipokuwa wakikwambia mumshirikishe Mwenyezi Mungu, hakuna hilo. Sasa yote yafanzwa nini? Yote yatafutwa njia ya kuweza kujawizisha zile hatua ambazo kwamba Mwamerika ataka kuzifanya. Mwamerika ataka ule Uislamu usiwe ni mushaddidina, usiwe na Uislamu wa mikazo, watu washike Uislamu, watu wafanye hivi, lazima kuwe na entertainments. Ndo ukaziona kuna concerts siku hizi, waletwa wale waimbaji wakubwa wakubwa na nini na nini. Sasa na watu furaha na ile starehe zimewekwa mbele sana katika njia moja ya kuvunja Uislamu. Kisha itakwenda system of education itabadilishwa, and it's in the pipeline, kwamba watu wasome Kiarabu kama kusoma Kiingereza au French kwa masaa fulani. Watu wasome Qurani na dini iwe ni kama usome geography na history. Sasa kuwe hakuna tena ile kuvama kwenye dini, lugha watu hata itawatwa kabisa. Tafika wakati watoto, utapata watoto walioko Saudia hawawezi kuzungumza Kiarabu, na hii itaweza kuzungumza Kiamerika na accent ya Kiamerika na kila kitu itaondoka kidogo kidogo. Ndio ndia ambazo kwamba wazitumia Maghrib katika kuvunda Uislamu, kutumia hivyo. Ilipofanywa mitingi mwanzo, ilipomaliza Ottoman Empire 1920, walisema tuiondoe Qurani, Qurani yote tuipigie cha moto, moto. Akaambia lakini Qurani iko ndani ya nyoyo zao hawa, tuitoweni kwenye nyoyo zao. Kuitoa kwenye nyoyo zao ni kubadilisha manhaj. Wakaanza na Turki. Turki ikawa, wajua Turki ilikuwa dola ya Kiislamu for 600 years. Uislamu konk, Uislamu ukaenea sharkan wa gharban, wakajenga railway system from Turkey mpaka huku Middle East, wakaingia mpaka Eastern Europe, Yugoslavia na nini, wakajaribu kuingia wakaumaliza the Ottoman Empire kutumia Waislamu wenyewe, kwamba huyu si Muislamu, huyu ni Mturki. Kukaingia siasa, Mwingereza akaleta siasa ya kaumiyan, aluruba aluruba, na huko Afrika ikawa ni African nino Pan-Africanism, kila mmoja ajiona yeye ni Mkenya, yule ni Mtanzania, yule akawagawanya watu kabisa. Middle East ikagawanywa, tena kukatoka jina jipya ilikiitwa Dualil Arabia. Sasa zikatoka ikaitwa Middle East, middle of each west.
Maana kusema Middle East, Sharq al-Awsat, manake ile ni East. East ya nini? Manake katika ulimwengu kuna East na West. Sasa ile ni iko middle of the East, haingi akilini, lakini wataka kubadilisha fikra, watu wabadilishe fikra, kukawa sasa hakuna tena hata ile kila kitu kikabadilishwa kwa njia zao. GMT ile imeitwa Greenwich, ni jina la Mwingereza lile, iwe ni wao, ambapo kwamba Makka pale ndio center of the world. Kubadilisha na hii wakaweza kubadilisha, na sasa wataweza kubadilisha hizi nchi. Kuna sababu nyingi za kubadilisha. Kuna sababu ya kiiktisadi, kuna sababu za kiroute, trade routes, wataka kutawala lenino. Sasa Waislamu.